Tukianza kucalculate idadi yetu katika jeshi na fedha tunazopewa na serikali in terms of mishahara, posho, huduma mbalimbali, we have a lot of money kwa mwezi. Lakini hela hizi tunazitumia wapi? Tunawapa wadau wetu hawa leo waliofika hapa. Ndio tunaowapa, si ndio wanaofanya biashara jamani? Ndio tunawapa hela zetu, badala ya kuzicontain ndani, tunawapa hawa wadau, wanaendelea kuzitumia. Kwa ujumla naweza nikasema tulianza vizuri. Tunapaswa kuimarisha miradi yetu tuliyokwisha ikamilisha na kufikiria miradi mikubwa zaidi. Fikra hizo ni lazima tuelekeze kwenye ubunifu. Tubuni miradi mikubwa na ya kimkakati kama huu. Watu hawaelewi kama fuel is the strategic project. Fuel ikikosekana katika nchi ina paralyze nchi, na ikiparalyze nchi hakuna usalama katika nchi. Na ndio maana nilifikiria hili lazima tulibebe, lazima tulibebe, ni very strategic, lakini la kiusalama. Sisi kama jeshi tuna majukumu mbalimbali. We will never stop movements. Lazima tuondoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunahitaji fuel all the time. Hatujawa na mbadala wa mafuta. Labda itakuja teknolojia, imeanza teknolojia hiyo, lakini haijafika kwetu. Kama imefika, imefika kwa wachache sana. Probably it is very, very expensive. Lakini we have to maintain this one. Kwa kuwa ni strategic, lazima tuhakikishe tunaidhibiti sisi wenyewe. Na ni kwa faida ya nchi, kwa faida ya usalama wa nchi. Sasa jaribu kujiweka katika nafasi hiyo. Wewe mlinzi wa taifa unakuwa paralyzed, you cannot move. Utalindaje nchi? Una jeshi zuri, lina zana nzuri, lakini haliwezi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unashindwa vita kabla hata huja move. I do hope so. You understand on that. Kwa hiyo hili nikaliona ni very strategic, lazima tulifanyie mkakati. Nashukuru mmoja anayetusaidia amewadokeza kwamba tumeshafika mbali kidogo. Tumesema sisi tuagize mafuta moja kwa moja kutoka kwa wazalishaji, kutoka kwa wenye visima, kama ni Warabuni au mahali popote wanapozalisha mafuta. Tumeshaanza mkakati huo na tayari timu yetu iko nje, iko Warabuni sasa hivi inazungumza uwezekano wa kuagiza mafuta hayo moja kwa moja. Ninaamini tukiagiza moja kwa moja, kwanza tutakuwa na strategic reserve kwa usalama wa nchi. Pili, itakuwa ni revenue kutusaidia kusonga mbele, fanya mambo makubwa zaidi ya haya tunayoyafanya sasa. Kwa hiyo ni fikra tu, ifike mahala sisi wenyewe tuweze hata kuanzisha mitambo ya kusafisha mafuta, tulete crude oil, tufanye refinery. Sijui mnajua hiyo essence. From crude oil mnapata byproducts nyingi. Hatuishi kununua diesel na petroli peke yake.
Tutapata mafuta ya taa, tutapata mafuta ya ndege, tutapata lami. If you can manage, you can be able to import crude oil. And it is possible. And then tunatengeneza strategic reserves kila sehemu. Hatuhitaji kupeleka magari mpaka Dar es Salaam. No. Tunaweza tukaweka strategic reserve hapa hapa Dodoma. And then magari yakawa yanachukua reserve na kwenye vituo vya mafuta. That's it. It is possible. Na mkiweka nia, njia itapatikana. Kama ambavyo nyinyi mliweka nia, mkampata mdau akawaletea 60,000 za diesel na petroli, mkaanzisha kituo chenu hapa. Sasa mnapata faida, mmeshamlipa wote, si ndio? Ninyi regiment ya 971 na kule 12 KJ nimezindua juzi, na pengine 27 KJ kule Musoma, mmekuwa ni baadhi ya vikosi vya mwanzo kuanzisha miradi ya kimkakati. Hii ni ya kimkakati, itafungua watu wengine. Ni tuondoe ule ubinafsi, tuondoe kujifikiria kwanza sisi badala ya taasisi au umma. Tukiondoa mitizamo hiyo, tutafanya makubwa zaidi, na tunao uwezo wa kufanya makubwa zaidi. Ninafahamu aina hii ya miradi inahitaji fedha nyingi, na pengine kwa kutumia uwezo wa ndani wa vikosi pekee inakuwa ni vigumu kuikamilisha miradi hiyo kwa wakati. Kwa kutambua hilo, Makao Makuu ya Jeshi imekuwa ikitoa usaidizi au support kwa vikosi ili viweze kukamilisha miradi hiyo. Naamini na sisi tuna mchango wetu. Makao Makuu ya Jeshi tuliwapa milioni 100 nadhani ili kuanza, ili kukamilisha mradi huu kama ulivyoelezwa na Regiment Commander. Kule 12 KJ ili kukamilisha mradi huo pia Makao Makuu ya Jeshi imetoa milioni 100. Sasa CEO amenieleza mambo mengi hapa, nimemsikia. Kwa yale aliyoyasema sema nimeona kama milioni 60 hivi, si ndio? Basi nadhani si bahati mbaya hayupo hapa, lakini mfikishe salamu, niwaongezee tena milioni 100 ili kituo hiki kiwe cha kuvutia, kiwe ni soko kubwa kwa wahitaji. Hiyo ni mifano michache ambayo Makao Makuu nimeisema kwamba inatoa kwa uendelezaji wa vikosi, miradi vikosini. Na hiyo ni kuonyesha utayari wa Makao Makuu ya Jeshi kuvisaidia vikosi kila vinapoonyesha ubunifu, kuzibadili changamoto kuwa fursa kwa kuyatumia mazingira wanayoyaishi. Yanawezekana yote, ni ubunifu tu unaohitajika. Unafanya mchanganuzi, wanasema analysis and deductions, si ndio? Analysis and deductions haziishii kwenye operations of war peke yake, even katika maisha ya kawaida you do some analysis, mkaona ni fursa gani mnaweza mkazitumia. Nyinyi hapa mko kando kando ya barabara kuu ambayo inatoka maeneo mbalimbali ya nchi.
Kutoka Dar es Salaam, nchi jirani zinapitia hapa kwenda Dar es Salaam. Mnazo fursa nyingi sana, lakini mliona ni muhimu kuanzisha kituo cha mafuta. Mimi naona ni ubunifu mzuri, lakini kutokana na miradi mlioibuni zaidi mlioisema hapa, nadhani ubunifu huu ni mzuri na ni mfano.